Habari za wakati huu mpendwa wa mtazamaji wetu popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Isaac Mpayo, karibu. Na nakukumbusha kwamba habari hii unaipata mubashara Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Wadau wa afya, serikali ya Tanzania pamoja na shirika la afya duniani WHO wamefanikiwa kupunguza changamoto ya upotevu wa taarifa za chanjo za kitaifa baada ya kuanza matumizi ya mfumo wa kuhifadhi kumbukumbu za chanjo kwa njia ya kidigitali.
Ni wakati wa Uviko 19 tumefanya kampeni kubwa sana ya uelimishaji, tumetumia vielelezo vingi sana na nyaraka mbalimbali tumezitumia. Lakini leo ukituuliza kwamba zile nyaraka ziko wapi, vielelezo viko wapi, inakuwa ni changamoto sana kuvikusanya kwa sababu kila viko in silos, kwenye simu ya mtu, kwenye kompyuta ya mtu, hakuna mahali ambapo tumeweza kuvicentralize na kuweza kuvi access kwa wakati.
Na miongoni mwa mafanikio ya mradi huu ni kwamba tumesaidiana na serikali katika kuongeza uchanjaji wa chanjo sio za COVID-19 peke yake, lakini pia na chanjo za magonjwa mengine. Lakini pia tumeenda mbali kushirikiana na kitengo cha Health Promotion Support kwenye Wizara ya Afya kuweza ku create health repository.
Na jukwaa hili lisipoendelea kufanya kazi, maana yake tutakosa vitendea kazi na watu wetu kule chini walipo kwenye ngazi ya kata, ngazi ya kijiji, ngazi ya kitongoji mpaka wilaya na mkoa watakosa kupata hivi vitendea kazi ambavyo vipo hapa juu kwenye ngazi ya taifa.
Ujenzi wa uzio unaoendelea katika makaburi ya Ndugumbi kata ya Magomeni umepongezwa na baadhi ya wakazi wa eneo hilo pamoja na wadau mbalimbali kutokana na umuhimu wake katika kusaidia kupunguza vitendo visivyo vya kiungwana vilivyokuwa vikifanyika pamoja na kuliweka eneo hilo katika mazingira safi.
Swala zuri kwa sababu hao ni ndugu zetu ambao wamelazwa hapo, natakiwa tuwaheshimu. Sawa, hayo ni malazi, atakiwa heshimiwe kama sehemu zingine. Kwa hiyo uzio unasaidia kwamba hata mtu akipita hawezi jua ndani kuna kitu gani. Anajua tu labda ni fence, lakini kuna watu ambao wamehifadhiwa huko. Kwa hiyo ni heshima kubwa, kiufupi ni heshima kubwa. Ningeomba kwa nini viongozi wa serikali za mitaa wafanye jambo kama hili.
Inakuwa tunawahifadhi zaidi kuliko kila mtu akiwa anapita anaona watu wale makaburi yaliyokaa ilimradi, inakuwa haileti picha nzuri. Ni sasa tumewahifadhi binadamu wenzetu zaidi.
Niseme tu kwa ujenzi huu ambao unaendelea kwenye uzio wa makaburi hapa Ndugumbi au kata Magomeni ni jambo zuri ambalo serikali imeamua kulifanya. Tunafahamu kwamba maeneo ya makaburi ni maeneo ambayo jamaa ndugu zetu wamehifadhiwa hapo. Sasa kuyaacha wazi tu, watu wanapata nafasi ya kutupa takataka na mambo mengine mabaya kufanyika, inakuwa haipendezi.
Na watumiaji wa barabara ya Ghana Posta Gymkhana wameomba mamlaka husika kuchukua hatua za haraka kuiweka sawa nguzo ya taa ambayo imelala usawa barabara hiyo na kuhatarisha usalama wa watumiaji wa njia hiyo wanaopita na vyombo vya moto na watembea kwa miguu.
Inaweza kutokea. Umeona, mfano kama gari kubwa imepita hapa, imepita pale, kama hiyo nguzo huioni, unaweza ukaivaa, unaharibu vitu vingi kwenye gari labda. Ile pale kama hivi mimi nimepita sijaiona, ndipo labda kwenye siku zake za kuanguka pale, inaweza kaanguka na inaniangukia labda hata mgongo au kichwa, ndo kama hivyo.
Hiyo ni hatari kwa sababu inaweza kusababisha ajali muda wote, ikatengeneza maafa. Kwa hiyo nafikiri mamlaka husika ingekuwa inafanya kazi ya kuchunguza au serikali itenge kabisa watu mahususi kwa ajili ya kufuatilia na kuangalia hali ya hewa ya barabarani, kuepusha ajali kama hizo, kwa sababu hii inaonekana ni ya muda mrefu na ina maana watu hawaangalii ya mazingira. Kwa hiyo ninachokishauri kwamba serikali kwenye kitengo hiki cha kuangalia hawa umeme ingekuwa inaangalia, wanatenga watu wazunguke kuangalia mazingira.
Ni mwisho habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Muda mfupi ujao utakuwa ni wakati wa kipindi cha Hawavumi Lakini Wamo. Endelea kuwa nasi.